Yote ya Deliverance Church, Fountain of God's Love, popote pale ulipo, na marafiki zetu wote ambao wananitazama sasa hivi. Huu ni wakati wa Pasaka, tunasherekea ushindi wa Yesu dhidi ya Shetani na kazi zake. Huu ni wakati wa kusherekea ukombozi wa mwanadamu kutokana na kazi za Shetani, kutokana na kila ubaya ambao adui alikuwa amepanga kwa mwanadamu. Kabla sijaleta ujumbe wa leo, ningependa tuombe, alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ibada hii ya Pasaka. Tunapoanza, nakabidhi kila yule anayenitazama popote pale alipo mkononi mwako. Tunapoendelea pamoja, tubariki katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Mpendwa, naamini popote pale unanisikiliza, labda ni kwa nyumba yako, labda pale popote ambapo uko asubuhi ya leo, ningependa tuandamane pamoja kwa ibada fupi ya Pasaka. Niko nakuletea ibada hii kutoka Deliverance Church, na wakati huu niko katika makaazi yangu. Ninaamini popote pale ulipo tutaandamana na utabarikiwa. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12 kuanzia mstari wa 3, na pia tutaangalia Walawi mlango wa 23 kuanzia mstari wa 4 kwenda mbele. Inaongea kuhusu Pasaka ama sherehe ya mkate usiotiwa chachu. Hii inaongea hasa kuhusu ukombozi kwa wana wa Israeli kutoka pale Misri, Mungu alipowaondoa pale kwa mkono mkuu. Hii pia inaashiria ukombozi wa mwanadamu kutoka kwa dhambi zake, wakati Yesu alikomboa mwanadamu kutoka kwa mamlaka na utawala wa Shetani. Kumbuka kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani miaka mingi pale Misri, kuwa kwa mateso makubwa kwa chini wala ama ya watawala walikuwa kati, lakini Mungu akawakumbuka kupitia Musa akaamuru kwamba wana wa Israeli kila jamii iandae mwanakondoo au mwanambuzi wa mwaka mmoja asiyekuwa na lawama yoyote. Huyu mwanakondoo ama mwanambuzi ilikuwa achinjwe siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Hiyo sherehe ingechukua siku 7, na mwanakondoo ama mwanambuzi huyo alikuwa atosheleze kila jamii, alikuwa atosheleze kila jamii. Ama kama hiyo jamii ingekuwa ndogo, ingeungana na jamii jirani ili mwanakondoo mmoja atosheleze wale watu ambao wangekuwa katika nyumba hiyo. Na damu ya mwanakondoo huyo ingepakwa kwa milango ya nyumba ambapo wale ambao walikuwa wanakula chakula cha Pasaka pale ndani wangepata kuhifadhiwa.
au mzaliwa wa kwanza angepata kuhifadhiwa kutokana na hatari ama kuangamizwa na yule malaika wa mauti ambaye angepita pale Misri usiku huo wa tarehe 14 mwezi wa kwanza. Akumbuka ni damu iliyomwagika ya mwanakondoo huyo ambayo ingehifadhi maisha ya mzaliwa wa kwanza huyo ama ya wazaliwa wa kwanza ambao walikuwa katika nyumba ambayo ilikuwa imetiwa damu mlangoni. Damu hiyo mpendwa, ilifanya kazi kama mlinzi ama ingezuia yule malaika wa uharibifu ama tauni yoyote ama hatari yoyote ambayo ingekusudiwa kuharibu mzaliwa wa kwanza wa kila jamii ya wale ambao waliweka hiyo damu milangoni mwao. Kumbuka hawa ama huyu mwanakondoo aliyechinjwa wakati huu aliashiria ama ilikuwa picha halisi ya Yesu Kristo kama mwanakondoo wa Mungu. Kumbuka Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Yohana 1:29 anasema kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu anaye dhambi za wanadamu. Kumbuka Yesu Kristo ndio mwanakondoo ambaye alifaa kuchukua dhambi za mwanadamu, kukomboa mwanadamu kutokana na dhambi na pia utawala katili wa shetani uliokuwa wa mateso, uliokuwa wa laana na pia haukuwa na starehe. Kumbuka Biblia inasema kwamba mwizi huja tu bali kuiba, kuua na kuharibu. Mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. Na huyo mwizi ni shetani, kulingana na Yohana 10 mstari wa 10. Lakini Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima tele. Sasa wakati huu mpendwa, damu hiyo iliyomwagika pale Misri iliweza kusababisha yule malaika wa mauti asiweze kuangamiza mzaliwa wa kwanza wa ile nyumba ama wa zile nyumba ambazo zilikuwa zimepaka damu ya mwanakondoo au mwanambuzi milangoni. Yesu Kristo alikuja kwa madhumuni ya kufa. Alizaliwa ili afe kwa ajili ya dhambi za mwanadamu, kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi zangu, kwa sababu kila mmoja wetu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inasema katika Warumi 3:23 kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na katika Warumi 6 mstari wa 23 nasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yeyote anayemwamini Yesu anatumaini la uzima wa milele. Kumbuka Biblia inasema kwamba uzima wa milele uko ndani ya mwana, na yeyote anayempokea mwana wa Mungu ana uzima wa milele. Yesu aliteseka. Wakati wa Pasaka huu tunasherehekea ushindi mkubwa wa Yesu dhidi ya shetani na kazi zake. Kumbuka Biblia inasema kwamba mbegu ya mwanamke itaponda ponda kichwa cha nyoka, kulingana na Mwanzo mlango wa 3. Na mbegu hiyo ni Yesu Kristo. Alizaliwa ili afe msalabani, na kupitia kufa kwake aliponda ponda kichwa cha shetani, Ibilisi, aliharibu kazi zake ili mwanadamu apate kukombolewa kutokana na dhambi zake. Kumbuka katika Mathayo 26 na pia Mathayo 27, Biblia inaongea kuhusu teso ya Yesu. Aliteseka sana, aliugua kwa maombi pale Getsemane, akaugua sana kwa sababu ya kazi kuu ambayo ilikuwa inamsubiri, kazi ya kukomboa mwanadamu kutokana kwa dhambi zake. Baada ya haya maombi tunaona kwamba wakati wa maombi damu ilimtoka iliyofanana na jasho lilimtoka lililofanana na tone ya damu. Na katika hizo sura ama chapters ambazo nimekueleza, chapter 27 and 28, Yesu alipelekwa mbele ya makuhani, baraza la wazee na watawala, akijaribiwa, akatemewa mate, akadhihakiwa, ushahidi wa uongo ukatolewa dhidi yake, akapigwa mijeledi 39, akavishwa kofia ya miba, akatiwa msalabani, akaangikwa msalabani kwa ajili ya kusulubishwa. Na pale msalabani akasulubishwa, mikono yake ikadungwa misumari msalabani, na pia miguu ikadungwa misumari pale msalabani, na damu ikamwagika kutoka kwa miguu yake, kwa mikono yake na pia kwa kichwa chake. Na kupitia hiyo damu tukapata ukombozi. Na pia damu ilitoka katika ubavu wake, damu ambayo iliambatana na maji. Damu hii ilimwagika ili tupate ukombozi kamili, tukombolewe kutokana na maradhi na magonjwa, tukombolewe kutokana na shida za mawazo, shida za kusongwa mawazo, shida za kusongwa akili, shida za magonjwa mbalimbali. Kumbuka ile mijeledi 39 ambayo Yesu alipigwa iliakilisha uponyaji wetu. Na katika Petro wa kwanza 2:24 Biblia inasema kwamba kwa mapigo yake tulipona. Kumbuka hiyo ni jambo ambalo limefanyika tayari, ni past tense. Yesu tayari amelipa kwa ajili ya uponyaji wetu. Kumbuka, ukiamini kwamba Yesu alipigwa kwa ajili ya uponyaji wako, utapona siku ya leo. Hayo magonjwa hayatakuwa na mamlaka juu yako. Yale mapigo aliyoyapata yaliakilisha magonjwa mbalimbali, yaliakilisha uchungu ambao tunapata tukiwa wagonjwa. Hiyo uchungu ulichukuliwa kwa pale alipoteseka, na hayo magonjwa yalichukuliwa pale alipopigwa. So amini tu kwamba tayari Yesu amelipa kwa ajili ya magonjwa yote, hasa kwa ajili ya ule ugonjwa ambao unakusumbua.
Kwa ajili ya ugonjwa ambao sasa hivi unahangaisha dunia. Yesu tayari alichukua ama alilipa gharama kwa ajili ya uponyaji wetu. So wakati mtu anakuwa mgonjwa ama anakumbwa na ugonjwa wowote, anaweza kiri uponyaji kwa msingi wa ufunuo wa yale ambayo Yesu tayari ametufanyia. Kumbuka magonjwa tayari yamelipiwa, na Yesu pia alisema kwamba uponyaji ni chakula cha watoto. Kama mtoto wa Mungu, uponyaji ni chakula chako. Unastahili kuwa na afya nzuri kila siku. Kiri hiyo, chukua hiyo kwa imani na itakuwa sehemu yako. Kumbuka kwamba damu pia ilimwagika ili kuvunja laana ya umaskini. Damu iliyomwagika kutoka kwa kichwa kutokana na kofia ya miba na kutokana na kuugua kwa Yesu ilikuwa kwa ajili ya uponyaji wa shida za kichwa, mawazo, wazimu, kuchanganyikiwa na vitu kama hivyo, unaweza pona. Na damu iliyotoka kwa mikono yake ilikuwa kwa ajili ya kuponya kazi ya mikono yetu. Biblia inasema kwamba kazi ya mikono yetu imebarikiwa, na damu iliyotoka miguuni pake ilikuwa kwa ajili ya uponyaji ama kutiwa nguvu kutembea kwetu na Yesu, kwamba kutembea kwetu na Yesu kuimarike, na pia miguu yetu imepewa nguvu ya kuponda, kukanyaga na kuponda kazi za shetani. Tumepewa mamlaka juu ya nyoka na nge kukanyaga, na damu iliyomwagika kutoka kwa ubavu wake ilikuwa ya kuimarisha uhusiano wake na yeye. Kumbuka kanisa ni bibi harusi wa Yesu, na pia inaimarisha ndoa zetu, wale ambao wameoana, imeimarisha ndoa zetu. So wakati wa Pasaka tunasherehekea ukombozi. Damu hiyo pia ina maliza kila laana ya shetani ambayo alileta juu ya mwanadamu. Kumbuka Yesu alipofufuka aliacha nyuma adui ambaye alishindwa milele. Shetani ameshindwa milele, na tunastahili kukiri ushindi, tunastahili kukiri baraka, tunastahili kukiri uponyaji, tunastahili kukiri kwamba sisi pamoja na Yesu ni washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi tunatawala pamoja na Yesu kulingana na Waefeso 2 mstari wa 8. Mpendwa, popote pale ulipo, ningependa tuombe kwa ajili ya ili neno ambalo umesikia. Kumbuka damu hiyo bado ina nguvu leo ya kukuponya kama wewe ni mgonjwa ama kama una jambo lolote ungependa Mungu akufanyie, tunaweza omba na tukutana nalo katika jina la Yesu. Na pia unaweza kumkaribisha Yesu moyoni mwako au Mwokozi wako kuanzia leo, kwa sababu muujiza mkubwa zaidi ni kuamini ile kazi Yesu alifanya na kumpokea yeye kama Mwokozi maisha yako. Ningependa niombe na wewe popote pale ulipo umpokee Yesu, alafu niombe pia kwa ajili ya uponyaji na mambo mengine. Unaweza kumpokea Yesu sasa popote pale ulipo mpendwa. Unaweza tu rudia ombi hili fupi nyuma yangu na umpokee Yesu. Sema tu, Bwana Yesu Kristo, ninatambua mimi ni mwenye dhambi, Nakaribisha uingie ndani ya moyo wangu, nisamehe makosa yangu, nifanye niwe mmoja wa wateule wako. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Ningependa pia kuombea wewe ambaye una mahitaji yoyote. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa huyu mpendwa anakuamini ukutane na mahitaji yake. Yule ambaye ni mgonjwa, natangaza sasa hivi apone katika jina la Yesu. Ugonjwa wowote ule ambao uko ndani ya maisha yako, na uamuru uondoke sasa katika jina la Yesu. Pata nafuu sasa, kuwa na amani kwa mwili wako, kuwa na amani kwa moyo wako na kila sehemu ya maisha yako. Katika jina la Yesu tumeomba kiamini. Mpendwa, Mungu akubariki sana kwa kuandamana nami kwa ibada hii fupi ambayo tumekuwa nayo. Kumbuka umeletewa ujumbe huu na Reverend David Isanda kutoka Deliverance Church, Fountain of God's Love, Palangeria. Na labda kama ibada yoyote ile ya Jumapili unashangaa unaweza kumwabudu Mungu vipi na zaka zako na sadaka zako, unaweza enda katika WhatsApp link yetu ya kanisa, na pale utapata account number na bank ambapo unaweza abudu Mungu na sadaka zako na pia na zaka zako. Mungu akubariki sana unapoendelea kusherehekea ushindi wa Yesu na tunapoendelea kusherehekea ukombozi wa mwanadamu kutokana na mamlaka na himaya ya Shetani. Mungu akubariki sana. Amen.